Karibu mtazamaji wa Bwigane TV, tunabonga michezo. Bila shaka tukio lilioko mbele yetu ni mchezo wa kesho kutwa utakwenda kupigwa ndani ya dimba la KMC, ni Simba Sports Club na KMC. Hivyo niko hapa na semaji Chukuchuku tuzungumze mijipangaje, lakini maandalizi yao yakoje kuelekea mchezo huu wa kesho kutwa, tukitazamia ni mchezo ambayo KMC wanahitaji pointi, lakini pia Simba Sports Club nao wanahitaji pointi. Anazungumza nini KHALID Chukuchuku hapa? Ungana nasi, endelea kusalia nasi hapa, lakini pia usisahau mimi ni Cosmo Constantino, nyuma ya kamera yuko bwana Urugu, picha nzuri kabisa HD. Karibu tuzungumze. Mambo vipi?
Mambo poa.
Kwema?
Niko vizuri.
Mambo kwenda?
Kwanza namshukuru Mungu, mambo yanakwenda na nimetoka nyumbani, nimekunywa chai nzuri, chai nzito, chai ambayo inanipa nguvu ya kuhakikisha wiki ijayo, kesho kutwa kuna balaa kubwa tunakwenda kufanya.
Chai nzito imeanzia leo.
Yaani ile mechi ya Yanga ile nilifunga siku ya mchezo. Bahati mbaya wakatufunga bao moja. Ila hii mechi nakula bila shaka. Hii mechi nakula na nakwenda kupambana.
Tuambie maandalizi mpaka sasa, tumetazamia mazoezi hapa, timu ikiwa inaendelea kujinoa, lakini pia maandalizi kama semaji, unawaambia nini watazamaji?
Kwanza Mungu, kila kitu kinaendelea vizuri, wachezaji wanaendelea vizuri, lakini pia mwalimu anaendelea kuiandaa timu kwa ajili ya mchezo dhidi ya Simba, mchezo ambao tuna expect hautakuwa mchezo mrahisi, utakuwa ni mgumu kwa sababu ya historia ya hizi mbili, lakini pia hizi timu mbili zinatumia uwanja mmoja, ni kama vile pale San Siro kwa maana ya Milani. Milani wakitumia uwanja unaitwa San Siro, wakitumia Internazionale Milani unaitwa Giuseppe Meazza. Ndio kwetu ni timu mbili ambazo tunatumia uwanja mmoja, lakini pia ni timu mbili ambazo tunatokea katika eneo moja, kwa maana ya eneo la Kinondoni. Wao wanafanya mazoezi Bunju na sisi pia tunafanya mazoezi Bunju, lakini pia kempu yao iko maeneo ya Bunju na sisi kempu yetu iko maeneo ya Bunju. Kwa hiyo ni timu ambazo zina eneo moja, lakini ukiacha hivyo kuna wachezaji ambao wanaofanya huu mchezo kuwa mzuri zaidi na wa kuvutia. Watu wa Tanzania pamoja na wana Kinondoni watakuja kwa wingi kuwa na hamu kuona kijana wao Awesu Awesu akirejea dhidi ya timu yake ya zamani, nini kitatokea. Lakini sio Awesu Awesu, Kevin Kijili pamoja na Hussein Abel wote walitokea katika timu ya KMC. Kwa hiyo mazingira yanafanya huu mchezo kuwa mgumu, lakini we believe tunakwenda kupush for our level best kuhakikisha tunakwenda kuwa challenge Simba kuweza kupata alama tatu. Malengo yetu ni kupata alama tatu kwa sababu tuna mipango yetu ambayo tumejiwekea na sisi yafikia. Kwa hiyo hatuwezi kufikia hiyo mipango au malengo bila kupata alama tatu dhidi ya timu kama Simba au timu zingine. Kwa hiyo tutakuja, tutapush, na uzuri wenyewe watakuja na tahadhari kubwa kwa sababu last season kwenye michezo miwili, mchezo wa kwanza tulipata alama moja, mchezo wa pili walitufunga. Kwa hiyo watakuja na nguvu wakijaribu kupush wasipate yale matokeo ambayo yalitokea msimu uliopita. Kwa hiyo hayo mazingira yatafanya mchezo utakuwa mgumu, lakini we believe this will be a great game for both sides and we are 100 sure we are going to challenge them to get 3 points.
Ndio, na umemgusia Awesu, nilizungumza naye juzi airport, nilimuuliza kuhusiana na mchezo huu ambao wanakabiliana nao mbele. Alisema hana pressure yoyote, na tukitazamia Awesu mchezo uliopita amefanya vizuri mno. Hii haiwapi pressure yoyote kuelekea mnapoenda kukutana na mwajili wenu wa zamani?
No pressure kwa sababu Awesu alishacheza hapa kwa wakati wake, akafanya vizuri kwa wakati wake, ameondoka, amepisha vijana wengine. Hawa vijana na wao wana kiu ya kufanya vizuri kama alivyokuwa kwa Awesu. Lengo la kufikisha malengo yao ya kwenda kwenye labda kucheza nje ya Tanzania au kwenda kwenye timu nyingine yoyote ambayo wanaweza kupata changamoto mpya kama ilivyokuwa kwa Awesu. Kwa hiyo tunaamini hao vijana nao kesho watajaribu kumuonyesha Awesu kitu gani ambacho wanacho kwa ajili ya kuhakikisha na wao wanapata hiyo nafasi ambayo wachezaji wengine pia wamezipata kutokea KMC na kwenda timu zingine inshallah.
Tunafahamu Simba huu uwanja kama wa nyumbani wametumia kwa mechi kadhaa, lakini pia wamekuwa wakifanya vizuri, wanautumia ipasavyo, na nyinyi ni uwanja wenu sasa. Tuambie itaenda kuwa battle la namna gani siku hiyo?
Mchezo hautakuwa mrahisi. Mchezo utakuwa mgumu. Kama nilivyosema awali, kuna mazingira mengi sana ambayo yanafanya huu mchezo kuwa mgumu, lakini nakuhakikishia sisi tutakuja kupambana kwa uwezo wetu wote. Kwa bahati mbaya hapa tangia tumeanza kucheza katika uwanja wetu tumepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Azam FC. Lakini the rest of the games tumeshinda hapa, michezo minne tumeshinda hapa dhidi ya Ken Gold, dhidi ya Kagera, dhidi ya Namungo. Coast ndio tulipata nao sare. Kwa hiyo hata Simba wenyewe watakuja sio kirahisi, watakuja wakiwa wamechukua tahadhari.
Kwa sababu wanajua KMC sio timu ya kawaida, sio timu ya kuibeza, ni timu ambayo kama utashindwa kuwa mzuri, kama wachezaji wako watashindwa kufanya more movement, watashindwa kufanya more runs, basi chochote kinaweza kutokea. Na sisi tuko tayari in tactical way, tumejiandaa vizuri in both transition, negative and positive. Mwalimu amefanya kila kitu na sisi uzuri tuna falsafa yetu. Though Simba nao wanaishi kwenye hiyo falsafa ya possession football. Kwa hiyo timu mbili ambazo zitakuja kukutana ambazo zinacheza kwenye falsafa moja, kwa maana ile possessing football, yule ambaye atatumia nafasi zake vizuri ndo anaweza kupata matokeo. Lakini nakuahidi mchezo utakuwa mzuri.
Unaziona lakini alama za mtani.
Inshallah, inshallah, inshallah. Sisi tunaamini kwenye Mungu tunaweza kupata alama tatu.
Matokeo ya juzi pengine yamempushi sana Simba Sports Club, mtani wake kupoteza, anakwenda kukutana na nyinyi. Kama anatumia atakuja na energy kubwa sana.
Of course atakuja na hiyo nguvu akiamini kwamba anahitaji kupata hizo alama tatu ili asogee katika eneo la juu la msimamo wa ligi kupunguza ile gap, lakini sisi kama klabu ya KMC tunaamini kuna surprise kubwa tunakwenda kuifanya.
Chukuchuku, umemsikia Ahmed Ally lakini
Yeye amesema sisi ni mama mwenye nyumba. Kwa hiyo nimekata clip nimewatumia wachezaji waone wameitwa wao mama mwenye nyumba.
yeye ndo baba mwenye nyumba.
Kwao wachague kama kweli wanataka kuwa mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba. Lakini sisi ni baba mwenye nyumba. Kama ukitaka kuamini kama sisi baba mwenye nyumba, usidhani mbona Simba afanye mazoezi leo? Mbona jana hajaja?
Si mwenyeji afanye leo, kesho atafanya yeye.
Juzi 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 zote hizo alikuwa Kigoma.
Alikuwa safarini Kigoma.
Basi watakuja siku moja kabla mechi watafanya mazoezi, baada hapo watarudi kwao. Wanafanya mazoezi wapi? Bunju.
Bila shaka atakuja hapa kesho.
Wakati tunawaka kesho waje, lakini baada ya kesho hawezi kuja. Watakuja siku ya mechi. Huu ni uwanja wao, wanakuja siku ya mechi. Na siku moja kabla mechi na siku ya mechi. Ila sisi kila siku tupo. Sasa hivi nataka nianze kuweka magodoro tuwe tunalala kwa ajili ya ulinzi.
Semaji, tumalize na hii mipango mikakati kama timu. Tunaona mna michezo 10, alama 14. Mmeshinda michezo 4, mmedraw michezo 2. Mipango mikakati ni ipi?
Umemwona kocha kwanza? Kocha. Salamu alaikum. Are you good? You're welcome to interview. No. This is my time. Yeah, thank you. Yes, I'm coming, brother. Teacher Johnny. Wataalamu wao tayari washaweka mipango sawa.
Yes.
Mubeshi. Salamu alaikum.
Kocha anasalia muda mrefu.
Ni mmoja wa makocha ambao wanajua boli.
Mwaka ngapi huo?
Huu mwaka wa pili. Huyu kocha tunamlipa vizuri. Kulipwa.
Kama bilioni ngapi?
Ana vizuri. Siwezi kukwambia figa ila analipwa vizuri. Makocha ambao wanalipwa vizuri kwenye NBC Premier League. Huyo kocha. Yaani yupo makocha ambao wanalipwa vizuri yupo.
Na anafundisha vizuri.
Na hana shida. Wewe uone boli yo? Ana njaa. Umeona vile nepa? Timu haina shida hii.
Kwa hapo amenenepa.
Ha? Umeona kanenepa? Mtu ambaye anamjua Mwalimu kwa sasa hivi na miaka miwili nyuma, kuna tofauti mkubwa bwana. Sisi hakuna stress hapa, ni hapa kuanzia management ya juu kule kwa mkurugenzi Bi Hanifa, ukaja kwa meya wa halmashauri Bwana Songolo Mnyonge, lakini ile bodi ya timu ikiongozwa na madiwani kina chifu kina Heli Misinga, wow, lazima nenepe watu wa boli. Sisi management yetu ni watu wa boli, ndio maana mwalimu anaenjoy.
Tumalizie sasa na ile mipango mikakati kama timu.
Sasa hapo ndo pamuhimu, watu wasije na matokeo na wasi wana Simba wakija kwenye uwanja wetu nasisitiza, wakija kwenye uwanja wetu ambao kesho wao watakuwa uwanja wao watakuwa wenyeji kesho kutwa, wasije na matokeo yao. Mpira una matokeo ya kuhuzunisha sana ukija na matokeo yako. Kwa njoo ukiwa neutral, ukiamini kwamba football ina lose, win and draw. Ukija na hiyo mentality ya win, lose and draw, hata ukifungwa hapo utaondoka kwa amani. Lakini ukija na hiyo mentality kwamba this is must win game alafu ukapoteza, you will kill yourself.
Okay, shukrani sana. Kila la heri.
Nashukuru sana. Okay, sawa.
Bwana ni semaji KHALID Chukuchuku, semaji wa KMC, afisa habari hapa umemsikia kuelekea mchezo wa kesho kutwa hapo utakaoenda kupigwa hapa dimba dhidi ya Simba Sports Club. Kafunguka mengi, lakini anachowasihi mashabiki wa Simba msije na matokeo katika uwanja. Yeye ndo baba mwenye nyumba na sio mama mwenye nyumba kama alivyosema semaji Ahmed Ally. Bwana, hii ni Bwigane TV, langu jina Cosmo Constantino. Picha nzuri toka mwanzo nilikwambia inachukuliwa na Bwana Urugu. Karibu.